Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yo Lukamba, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Shwari?
Shwari.
Safi kweli?
Shwari kabisa, ni shwari afu safi ile ile yani.
Naona Lukamba unazidi kunawili. Ipi siri ya mafanikio yako Lukamba?
Ni kupendwa ndugu yangu. Kupendwa, ukipata mtu sahihi wa kukupenda na ukiamua kukubali kuishi maisha yako for love, ukiishi tu kwa yani sana sana kwa love tu. Yani kila kitu kinakuwa sawa. Yeah.
Lukamba, umekuwa mtu peace sana na watu ya, lakini juzi umetrend kwenye jambo fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jambo ambalo lilinukuliwa kama ulikuwa unatupiana maneno na mtu fulani.
Nani? Eh?
Watu walinukuu kwamba ulitupiana maneno na aliyekuwa mpenzi wako, ex girlfriend wako Cecy.
Hamna, anajishtukia tu. Anajishtukia. Unajua mimi nimeulizwa swali. Unawashauri nini vijana wanaopenda kudeti wadangaji? Nimejibu mimi kwa maono yangu. Sasa sijui hata mimi pale niliingia vipi mimi kusema kwamba namwataki yeye. Mimi siwezi kumwataki yule. Mtoto mdogo sana, mimi siwezi kumwataki yule. Kwa nini nimwataki?
Ule mjengo wa kwako.
Nimepanga pale. Niliposti vile kwa sababu ya kuonyesha watu. Nikamwambia tusichukuliane poa. Hakuna mtu aliniona hata siku moja mimi naishi barabarani. Mimi naishi vizuri bro. Mimi naishi kifahari sana, naishi kitajiri. Sema sipendagi tu kushow ile kushow off sana kwa sababu sio kila mtu amebarikiwa kuishi kama unavyoishi. Inakuwa kama vile unawatambia watu, umeelewa? Kwa hiyo nikajaribu kuwaonyesha kwamba bwana ni hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi ni mtu wa low key sana. Sipendi kila kitu changu kiwe kwenye social media. Kwa vitu vingine wanafanya na vitu vingine sifanyi. Yeah.
Lukamba na Cecy mna chuki.
Mimi siwezi kuwa na chuki na Cecy hata siku moja. Ni mwanamke ambaye nimeishi naye vizuri. Tumesaidiana mambo mengi sana na we still good. Tuko poa sana. Yaani mimi siwezi kumchukia hata siku moja yani.
Lukamba anatamani kurudi kwa Diamond.
Diamond ni msanii mkubwa, anafanya vizuri. Mimi nimeshatoka pale. Sasa hivi najitegemea. Kwa ibaki kuwa hivyo. Ikitokea kama familia tutakutana kama familia, na pia sio vibaya. Mimi na uwezo nishasema kwa Diamond naweza nikafanya naye kazi, ila sio kwa msanii wengine yoyote.
Brand ya Lukamba mpaka sasa iko vipi? Brand yako ukiitazama.
Brand yangu iko vizuri sana. Kwenye upande wa photographer, videographer bado hajatokea mtu kuivunja. Kwenye mziki inaenda vizuri, nazidi kwenda juu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanasema Magix Media imekufa. Unaweza kuwajibu chochote?
Hayo ni maneno yao na wanazungumza wao, ila mimi mwenyewe na malengo na kuna sehemu nitaitambulisha upya. Eneo lile lilikuwa ni dogo sana, so tumebadilisha eneo. Kuna sehemu pia nakuja kivingine zaidi.
Okay. Lukamba, umekiri kwamba katika maisha yako kuna sehemu ushawahi kuteleza ukayumba.
Sana sana sana. Huwezi kuwa strong kama hujafeli. Lazima ufeli ili uwe
Hivi kutokana na ulivyofeli ishakuletea tatizo la akili labda siku moja? Kuwa na mawazo, pressure na nini?
Ni kawaida kwa binadamu. Kwa mfano nilivyotoka Wasafi, ujue kila mtu alikuwa anaona dogo anaenda kufa huyu. Umeelewa eh? Hiyo kitu kilikuwa kinani stressisha sana. Nikasema kwa hiyo mimi for the whole time yani nilipambana kuja kufeli kwa siku moja. Nikasema mimi siwezi kukubali kufeli. Siwezi. Yaani bro, mimi nimepitia magumu sana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo ni watu wanaona ni rahisi sana kufika hapa. So rahisi bro. Tumepambana, nizamu, tuna nizamu. Tumekubali kufanya kazi pasipo kuwa na maslahi. Yaani kuna vitu vingi sana, unaelewa? So nilivyoona kwamba nafeli, nikaona hapa siwezi kukubali. Kwa hiyo depression ni kawaida kwa binadamu, lazima uwe na mawazo, uwaze career yako, uwaze ulivyojipambania. Kwa nikasema mimi siwezi kukubali. Yeah. Kwa hivyo kuwaza lazima wewe inatokea kama binadamu. Hamnaga mtu asowaza bro.
Neno moja kwa vijana kama wewe.
Kijana kama mimi, cha kwanza fanya kazi, pambana. Usichague kazi, wewe mtoto wa kiume unajua eh. Alafu wewe ni mtoto wa kimaskini. Huwezi kuwa unajifanya eti unachagua kazi. Unachagua kazi wewe una mali kwenu wewe. Umeelewa? Baba yako anamiliki magorofa mangapi? Baba yako anamiliki magari mangapi ya kifahari?
Familia yako ni matajiri, umeelewa? Usiige watoto wa Masaki, watoto wa Kishua. Unajua sisi ni watoto wa kimaskini. Watoto wa kimaskini tunatakiwa tushikane. Lakini sasa hivi imebadilika na kwa watoto wa kimaskini tunachukiana. Umeelewa? Tunatakiwa tushikane. Fanya kazi bro. Try, try. Jifunze, soma vitu vipya kila siku. Unaweza kufanya kitu chochote as long ukiamua mwenyewe kusema kwamba mimi naamua kufanya kitu. Unaweza ukafika na ukafika sehemu kubwa zaidi. Hakuna mtu ambaye alijua hata siku moja mimi naweza nikafanya ngoma alafu ikapendwa East Africa nzima hii. Mpaka Mauturuki wapi, Malawi, Mozambiki. Bosi inaondoka, wewe mwenyewe unaona shahidi. Hakuna mtu ambaye alijua kama mimi ipo siku nitafanya ngoma itaondoka kama vile. Kuna wasanii wengi bro wameanza mziki muda. Umeelewa? Lakini ile kuamini kwamba ipo siku mimi nitatoboa na kutokata tamaa. Leo hii bosi likipigwa nani anajua?
Na uliposema bosi hapo umenikumbusha kuna sehemu niliwahi kukutana na comment, mtu anasema kwamba kwenye video ya bosi Lukamba alipigwa makeup kama za Alikiba kwenye Mahaba. Hivi uliwahi kuliona hilo kweli?
Nimeiona. Nimeiona. Sasa unajua kwenye video ilikuwa ni haraka haraka kwenye kushoot, unaelewa? Una pressure ile kwamba wacha tupeleke video wangu tu, watu wameshaanza kuniona kama siko serious, unaelewa? Kuna muda nikitulia naona kama lips fulani zilikuwa kama zimechapwa kitumbua fulani hivi, unaelewa eh?
Basi bwana Lukamba, asante kwa time yako. Naomba ukapate chakula kwanza, tutarudi tena.
Asante sana. Asante.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,